الحمد لله الذي علمنا ما لم نكن نعلم وفضلنا بالإيمان والتوحيد، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أرحب بكم جميعا. نواصل مما وقفنا عنده في الدرس الأول، سائلين الله أن يجعل هذا خالصا لوجهه وأن يثبتنا على العلم والعمل والدعوة إليه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wakaribisha nyote ndugu zangu katika iman, ili tuendelee pale tulipoishia katika darsa iliyotangulia, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hiki tunachokifanya kiwe katika mema yetu na iwe tunafanya kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea katika darsa hii ya pili na tunaanzia pale tulipoishia katika darsa iliyotangulia. Qala al-musannifu rahimahullah, amesema mtunzi wa kitabu hiki Al-Usulu Thalatha, rahma za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake. I'lam rahimakallah, elimika, Allah tabaraka wa taala akuhurumie. Annahu yajibu ala kulli muslimin, ya kwa hakika ni wajibu kwa kila muislamu mwanamume wa muslimatin, na muislamu mwanamke, taallumu hadhihi almasaili thalath, kuyasoma masala haya matatu, kuyasoma mambo haya matatu, walamalu bihinna. Lakini pia ni wajibu kwa kila muislamu mwanamume na muislamu mwanamke kuyafanyia kazi mambo haya matatu. Almas'alatu alula, jambo la kwanza kabisa ambalo ni wajibu kwa muislamu mwanamume na muislamu mwanamke kulisoma na kulijua, lakini pia kulifanyia kazi. Anna Allaha khalaqana, lazima sote tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba. Kwa hiyo wewe kama muislamu lazima ufahamu ya kwamba aliyekuumba ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, warazaqana, na Allah jalla jalaluhu ndiye aliyeturuzuku. Na tunaposema riziki, ndugu zangu katika iman, haimaanishi kupata chakula tu, na pia haimaanishi kupata pesa tu peke yake. Hapana, huenda wewe huna mali za kutosha, lakini una afya njema, hiyo ni riziki. Lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda wewe afya yako kidogo ni mgogoro, ina matatizo, lakini una neema nyingine katika upande mwingine, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Huenda wewe ni masikini ndiyo, lakini Allah kakujalia una macho mawili, hiyo ni riziki. Na riziki ni neno ambalo ni pana linalojumuisha neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia na anaendelea kutujalia. Walam yatrukna hamala, Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha tu hivyo hivyo bila amrin wala nahyin. Yani Allah hakutuumba kisha akatuacha bila ya kutupatia maamrisho yoyote ya sisi kufuata na bila ya kutupatia makatazo yoyote ya sisi kuacha. Hapana, Allah hakutuumba hivyo. Bal arsala ilaina rasula, bali Allah tabaraka wa taala baada ya kutuumba alituma kwetu sisi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faman ata'ahu dakhala aljannata, yule atakayemtii mtume aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa ummati Muhammadiyya ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Yule atakayemtii mtume sallallahu alayhi wasallam ataingia peponi. Waman asahu, na yule atakayempinga mtume na akaacha kufuata maamrisho yake, akaacha kufuata taratibu alizokuja nazo mtume sallallahu alayhi wasallama, akaacha kufuata mwenendo wa mtume, dakhala an-nara, mtu huyo pia ataingia wapi? Ataingia motoni. Kwa hiyo kumbe kila mmoja ihesabu nafsi yake na kila mmoja ajitazame na ajitathmini pia kwamba haya ninayoyafanya mimi ni sambamba na mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wasallama, haya ninayoyafanya mimi ni sambamba na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ar-risalatu hujjatun 'ala al-khalqi, ujumbe ambao tumeletewa na mitume ni hoja juu yetu viumbe. Kwa maana hutokwenda kwa Allah kisha useme ya kwamba ya Rabbi sikujua. Utaulizwa wewe, hakukujia mtume? Haukupata mafundisho ya mtume? Atakayewapinga mitume na yule atakayepinga arrisala, Utume ulioletwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam na ujumbe uliokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake, halaka, mtu huyo ataangamia. Wadalilu qawluhu ta'ala, inna arsalna ilaykum rasula, hakika sisi tumetuma na tumeleta kwenu nyinyi mtume, shahidan alaikum, mtume huyo akiwa shahidi kwenu nyinyi na akiwa shahidi juu yenu kwa yale aliyokuleteeni na kwa ujumbe aliyokufikishieni. Kama arsalna ila fir'auna rasula. Allah anatuletea tashbih, anatushabihishia sisi na umma uliotangulia. Allah akasema kama arsalna ila fir'auna rasula, kama tulivyotuma kwa Firaun mtume. Fa'asa fir'aunu rasula, Firauni akampinga na kwenda kinyume cha maagizo ya huyo mtume aliyetumwa kwake yeye na kwa watu wake. Allah asemaje? Fa akhadhnahu akhdhan wabila, wabila bimaana shadidan mu'lima. Fa akhadhnahu, tukamkamata au tukamwadhibu Firaun tena akhdhan wabila, kwa adhabu iliyokuwa kali na yenye kuumiza. Hilo ni jambo la kwanza katika yale mambo matatu ambayo kila Muislamu anatakiwa kuyajua. Almas'alatu thaniyatu, jambo la pili, anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kushirikishwa na yeyote katika ibada zake. La malakun muqarrabun, haridhii hata kama utamshirikisha na malaika aliye karibu zaidi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Muqarrabun manake dhu manzilatin aliyatin inda Allah, ni malaika ambao wana nafasi ya juu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nabiyun mursalun, wala Allah subhanahu wa ta'ala haridhii wewe umshirikishe kupitia nabii yeyote yule aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema wa anna almasajida lillahi, na kwa hakika misikiti yote ni ya Allah. Fala tad'u, msiombe ma'a Allahi ahada, pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mkamuomba yeyote. Na hapa katika haya maneno ya al-musannif, mtunzi amesema anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi, kwamba Allah haridhii kushirikishwa na yeyote katika ibada zake. Lazima tufahamu shirki ni nini, na tunaposema ushirikina tunakusudia nini katika sheria ya Kiislamu. Ashirku fi shari'ati alislamiyya, tunaposema shirki katika sheria ya Kiislamu, maana yake kisheria ni kwamba huwa sarfu naw'in min anwa'i alibadati li ghairi llah, ni kuielekeza aina yoyote ile ya ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya shirki. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema katika Qur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kushirikishwa na yeyote yule. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi kinyume na ushirikina kwa yule atakayemtaka yeye. Na tunapozungumzia shirki, ndugu zangu katika iman, shirki imegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna ashirkul akbar, kuna shirki kubwa, na kuna ashirkul asghar, kuna shirki ambayo ni ndogo. Na tunaposema shirki kubwa ni ile ambayo endapo mwanadamu ataifanya shirki hiyo, basi anatoka katika Uislamu, anakuwa si Muislamu. Na tunaposema shirki ndogo ni shirki ambayo endapo mwanadamu atateleza na kuifanya, anabaki kuwa ni Muislamu, lakini anahesabika kuwa amefanya dhambi kubwa, kafanya miongoni mwa madhambi makubwa. Na miongoni mwa shirki kubwa ni kwa mfano an yasjuda li ghairi llah, mtu kumsujudia asiye Allah. Ukimsujudia asiye Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe umetoka katika Uislamu, kwa sababu hii ni katika shirki kubwa inayokutoa katika Uislamu. Na mfano wa pili, an yatluba najata min al-amwati, mtu anatafuta kinga, anataka kuokolewa, anataka msaada kwa viumbe ambao wamekwisha kufa tayari, wamekwisha tangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa hawa ambao unataka msaada na kinga na usaidizi wanaweza kuwa ni mashekh. Kuna watu wanakwenda katika makaburi ya mashekhe na wanawaomba msaada wale waliolala katika makaburi yale. Pia kuna watu wanaenda kwa masharifu na kuwaomba msaada masharifu.
Pia kuna watu wanaenda maeneo maalum na kuomba misaada na kuomba kinga, kuomba kuokolewa kutoka kwa mizimu na vitu kama hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, waman yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, na yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala atambue kwamba Allah ameharamisha kwake yeye pepo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza katika hadithi ambayo inapatikana katika Sahih Bukhari kwamba man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan, yeyote atakayekufa wa huwa yad'u min duni llahi niddan, hali ya kuwa ni mwenye kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa ni mwenye kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah, dakhala nara. Mtume anasema mtu huyo ataingia motoni. Kuna kaulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ibn Mas'ud ana maneno mazuri sana anasema kwamba man arada an yalqa Allah ghadan muwahhidan, yule anayetaka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kesho, kwa maana siku ya Kiyama, muwahhidan, akiwa ni mtu wa tauhid na akiwa ni mtu wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhar min ashirki, basi mtu huyo ajitahadhari asije kuingia katika shirki. Fa inna Allaha la yaqbalu min al'amali illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhuhu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakubali matendo ya aina yoyote isipokuwa yale ambayo mtu atafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na isipokuwa yale ambayo mtu atafanya kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na malipo kutoka kwa Allah jalla jalalu. Na ukitazama qaulu al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ukitazama kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yeye anasema kwamba akizungumzia shirki, ashirku a'dhamu dhunubi, anasema shirki ni dhambi kubwa, la yaghfiruhu Allahu liman lam yatub minhu, Allah haisamehe dhambi hiyo kwa yule ambaye hatotubia. Yani mtu ambaye hatotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuiacha hiyo dhambi, basi atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe mtu huyo. Wa huwa dhulmun adhimun, anasema na pia ni dhulma kubwa. Wa huwa munaqidhun li asli tauhid, na shirki inapingana na misingi au na msingi wa tauhid. Shirki inapingana na msingi wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi huwa a'dhamu ma amara Allah bihi, kumpwekesha Allah ambako ndiyo jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kaliamrisha kwa waja wake. Lakini pia ashirku al-asghar, tunapozungumzia shirki ndogo, ni maana yake ni kwa mfano ariyau fil ibada, kuwa na riya katika ibada, kujionesha. Mtu anafanya ibada kwa kujionesha, watu wamuone. Sehemu kunahitajika msaada kwa ajili ya kujenga masjid, nyumba ya Allah, aidha kwa ajili ya kujenga madrasa, au inahitajika msaada kwa ajili ya kwenda kuwapa watoto mayatima, aidha akina mama wajane, aidha kuwapelekea mafakiri na masikini wasiojiweza. Mtu ananyanyuka na kutoa kiasi kikubwa cha pesa, lakini lengo lake si kwamba anatoa kuhamasisha na wengine watoe, hapana. Yeye anatoa kujionesha, kujifaharisha, watu wamuone ya kwamba huyu bwana katika mambo ya kheri yuko kipaumbele. Hiyo pia ni shirki, lakini ni katika shirki ndogo. Na tulisema kwamba shirki ikiwa ni shirki ndogo haimtoi mtu katika Uislamu, bali inakuwa ni katika madhambi. Shirki ndogo ni katika madhambi makubwa ambayo inatakiwa mtu ajiepushe nayo. Lakini pia miongoni mwa shirki ndogo, alhalifu bighairi llah, mtu kuapa kwa asiyekuwa Allah. Katika hadithi Mtume anasema yule anayetaka kuapa aape kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukichukua mifano miwili ya shirki zilizoenea katika zama hizi tulizonazo, ndugu zangu katika imani, ni ashirku fi duai wal istighatha. Watu wanafanya sana shirki katika kuomba dua na kutaka msaada kwa wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ashirku fi tawakkuli wal i'timadi, lakini watu wanafanya shirki sana ya kumtegemea kiumbe kinyume na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunapozungumzia kuwategemea viumbe au kufanya shirki kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe, kwa mfano kuna watu wanakwenda kwa waganga, ndugu zangu katika imani. Hatumaanishi waganga wa hospitali, hapana. Kuna watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, na kuna wengine wanakwenda kwa baadhi ya wasomi wa dini, Kwa lengo lipi? Kwa lengo la kusafisha nyota. Au sasa ni mwaka wa pili mvua inyeshi, watu wanajikusanya wanakwenda kwa mizimu au sehemu maalumu za matambiko kwa ajili ya kuomba mvua kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni ushirikina. Lakini kuna watu wanakwenda kutoa sadaka zao kwenye makaburi, wanakwenda kutoa sadaka zao kwenye makaburi au maeneo ya makaburini kwa lengo la kuomba msaada kwa wale waliolala pale. Aidha wanakwenda kwenye kaburi maalum wakisema kwamba hili kaburi ni la sharifu, ni la shekhe mzito aliyezikwa hapa, kwa hiyo tupeleke sadaka zetu hizi ili tuweze kumuomba huyu shekhe aliyezikwa hapa aweze kutuombea kwa Allah. Huu ni ushirikina na ni katika mambo ambayo tunatakiwa kujiepusha nayo. Lakini pia kuna watu wanatoa kafara za damu ili kupata mali au kupandishwa vyeo. Mtu yuko tayari kutoa kafara ya mali, shekh, achinje mbuzi, achinje kondoo, achinje ng'ombe ili aweze kupandishwa cheo kazini, aweze kupata mali zaidi, mambo yake aweze kumnyokea. Hafanyi hivi kuchinja kwa ajili ya Allah, hapana, anachinja kwa ajili ya kuwaridhisha mizimu au kuwaridhisha mashaitani na majini ili aweze kufanikiwa katika hayo anayoyakusudia. Huu ni ushirikina pia. Lakini kuna watu wanavaa hirizi, unamkuta mtu ana bonge la hirizi, aidha amepewa hirizi na mganga au msomi wa dini. Huu ni ushirikina. Na kama ndugu yangu kuna mtu anafanya hivi, basi mnasihi aweze kuacha, kwa sababu mwisho wake utakuwa sio mzuri, kwani badala ya kuomba kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anaomba kinga kwa viumbe ambao ni kinyume na Allah jalla jalalu, na huu ndio ushirikina wenyewe. Lakini kuna watu wanaenda kupewa pete za mvuto, Sheikh. Kuna mtu anapewa pete ya mvuto, anaambiwa ukivaa pete hii basi utapendwa na watu sana. Hilo pia ni katika ushirikina. Lakini kuna watu wanaenda kupata kinga maalum kwa ajili ya miili yao na kwa ajili ya nyumba zao. Mganga anamtengenezea kinga maalum kwa ajili ya mwili wake na kwa ajili ya nyumba yake, kinga za kishaitani. Haya yote ni katika ushirikina na mengine mengi pia, ndugu zangu katika imani. Kwa kumalizia, jambo la tatu katika yale mambo matatu, almas'alatu thalitha, jambo la tatu, mtunzi wa kitabu hiki anatueleza anna man ataa rasula, hakika yule atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallama na kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake, wa wahada Allaha, na akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada zake zote kwa ajili ya Allah na kumtegemea Allah katika kila jambo, la yajuzu lahu, haifai kwa mtu huyu sasa anayemtii Allah na kumpwekesha Allah, haijuzu kwa mtu wa aina hii muwalatu, kuweka ukaribu na mapenzi, man hadda Allah wa rasulahu, na wale ambao wanamfanyia uadui Allah na mtume wake, walau kana aqraba qaribin, hata kama ni watu wake wa karibu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Mujadala. Allah anasema la tajidu qauman, huwakuti watu ambao yu'minuna billahi wal yawmil akhiri, wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na kuamini kwamba siku ya mwisho ipo na kuamini siku ya mwisho. Huwakuti yuwaduna man hadda Allah wa rasula, wakiweka ukaribu na mapenzi kwa wale watu ambao wanamfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala na kumfanyia uadui mtume sallallahu alayhi wasallam. Walau kanu abaahum, hata kama hao wanaomfanyia uadui Allah ni baba zao. Watu wanaomwamini Allah hawaweki ukaribu nao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au hata wakiwa ni jamaa zao na watu wao wa karibu, washikaji, marafiki. Allah anasema katika Qur'an, ulaika kataba fi qulubihimul iman. Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kwa watu hao na kugonga mihuri ya iman katika mioyo yao. Wa ayyadahum biruhin minhu, na Allah subhanahu wa ta'ala amewatia nguvu inayotoka kwake. Wa yudkhiluhum jannatin, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika pepo ambazo tajri min tahtiha al-anharu, hupita chini yake mito, khalidina fiha, watahishi humo milele katika pepo hizo. Radiyallahu anhum, Allah akiwa amewaridhia, waradu anhu, na wao wakiwa wameridhika na hiyo hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao.
Ulaika hizbullah, ala anasema kwamba hakika watu wenye imani kama hiyo, hilo ndilo kundi la Allah. Ala, tambueni, inna hizballahi, fahamuni hakika kundi la Allah, humul muflihun, ndilo kundi ambalo limefaulu. Watu wa Allah ndiyo watu waliofaulu. Nazalat alayatu fi ashabi rasulillah, aya hii ilishuka kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwemo Abu Ubaida ibn al-Jarrah, akiwemo pia Mus'ab ibn Umair radhiyallahu ta'ala anhum, akiwemo pia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Hawa walionyesha imani ya hali ya juu. Fa athna Allahu alayhim, Allah tabaraka wa taala akawasifu. Wa akhbara annahu kataba al-imana fi qulubihim, Allah akatupa habari kwamba amegonga muhuri wa iman katika mioyo yao. Wa radhiya anhum, na kwamba Allah amewaridhia. Litaqdimihim mahabbata Allahi wa rasulihi, kwa wao kutanguliza mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ala alqarabati wal ansab, kuliko ukaribu wa familia zao na kuliko pia nasabu walizokuwa nazo. Tutaishia katika nukta hii, ala an naltaqiya maratan ukhra fi darsi thalith, na tutakutana insha Allah katika darsa itakayofuata, darsa ya tatu insha Allah. Nasalullah an yufidana wa yaftah alaina, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.